Swali la msingi ni kwa nini Diamond amekuwa akipenda sana kuwa karibu na mashoga na akifanya nao kazi na kuwapa airtime kwenye lebo yake, lakini pia na kwenye Wasafi TV na Wasafi Radio. Yaani tukiangalia mtu kama Uncle T, Juma Lokole, lakini pia na Noeli ni watu ambao wanafanya nao kazi kwa ukubwa sana na amekuwa akiwasapoti na kupenda ukaribu nao. Sasa ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, inaonekana kwamba kuna siri inayoendelea na ndio maana kuna taswira ambayo mashabiki wanaipata na kuona kwamba Diamond isije ikaonekana kwamba yeye ndo kuna vitu ambavyo anawafanyia wakina Uncle T ama yeye ndo anafanyiwa, kwa sababu ni swala ambalo huwezi ukapata ile logic ya maana kwa msanii kama Diamond ambaye tunamtegemea kama King of BongoFleva, lakini pia yeye ndo icon wa hapa nchini Tanzania. Leo hii tunaangalia mifano ya wasanii kama kina Ali Kiba, Rayvanny, Harmonize, ni wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini hatujaona ule ukaribu uliopitiliza na watu wa design kama hiyo. Kwa nini awe Diamond na kwa nini Diamond inaonekana kwamba watu wa design hawa ndio wamekuwa wakifanya nao kazi kwa kudumu na kupenda kuishi nao? Leo hii tunamuona mtu kama Noeli ambaye ndo designer wake, lakini pia ndo mtu ambaye anasimamia idara nzima ya mavazi. Hakuweza kudumu na Qboy Msafi. Nafikiri kwa watu ambao wanakumbuka back in the days kipindi ambacho Diamond alikuwa anafanya kazi katika mziki wake, alikuwa akimtumia stylish Qboy Msafi, lakini leo hii Noeli ambaye ni shoga ameweza kudumu kwenye ufanyaji kazi na Diamond na maisha yanaendelea kama kawaida. Yani hatujawahi kusikia kuna ugomvi wala bifu la aina yoyote. So it means kwamba Diamond amekuwa akiwakea sana na akiwapa nguvu na kuwapenda sana mashoga, na ndio maana huwezi ukasikia kuna ugomvi wa aina yoyote unaotokea kati ya Uncle T na Diamond ama Juma Lokole na Diamond ama Noeli na Diamond. Hebu tujiulize hili swali, hujawahi kusikia tetesi ya aina yoyote kumsikia shoga akifanya interview na kumlaumu Diamond? Yani always kwa hapa nchini Tanzania mashoga wote ambao ni maarufu wamekuwa wakimpenda na kukubali pia mziki wa Diamond Platnumz. Hakuna shoga ambaye unaweza kumsikia akamzungumzia vibaya Diamond. So unaweza ukapata pia majibu ambayo yako rahisi sana kwamba kuna kitu kinachoendelea, aidha Diamond kuna kitu ambacho yeye anawafanyia au mashoga, ama pia huenda wakawa wapo kwenye status moja na ndio maana wote wanapendana na kupeana support. So kwa hii issue I say brother Diamond anatuangusha kinoma noma, tunamkubali lakini kwenye hili hapana I say.